I have a disclaimer here. Mimi nimekuwa nikiongea mambo ya watu wetu pande kukua kwa pamoja, na kuna watu ambao wanaona hiyo kama ukabila. Sio ukabila. Watu kukuja pamoja vile tumekuja hivi, hiyo sio ukabila. Ukabila ni kupendelea. Unasema huyu ni jamii yangu, atapata kitu fulani kwa sababu ya jamii peke yake, sio kitu kingine. That's tribalism. Sisi tunataka jamii yote ya mkoa wa Magharibi, na mnajua tuko cosmopolitan, hakuna mtu ambaye akae magharibi. We suffer the same problems. Ndio mimi nasema tukuje tukae pamoja, tutembee pamoja, so that we are taken seriously. Nyinyi mkiendelea kukaa vile mnakaa hivi, ghafla kama ile ilifanyika jana kati ya rais na former prime minister, nyinyi watu ya Western, kama mtakaa pamoja, mweke kura zenu pamoja, mtakuwa mnaangalilia kwa view sasa. We have to be united so that other leaders, hata kama rais anataka kuja kuongea na mkoa wa Magharibi, anajua nikiongea na huyu nimeongea na mkoa wa Magharibi. Bila anaongea na Raila, anajua nimeongea na jamii nzima. We want to be like that. So hii mambo ya kuwa disorganized lazima ikwishe. We must end it. Na watu yangu nyinyi mnajua hii dunia yetu ni cosmopolitan. Sisi tunaishi vizuri, tunaishi kwa amani, hakuna mtu anapigana na mwingine, na itakaa hivyo. Na mimi nilisema mimi ni komando, mambo ya ujinga ya ukabila na vita, hiyo ujinga sisi hatuwezi kubali. Hatuwezi kubali. So watu wasianze kuuzia uoga ati nini nini, hapana hapana. Tukae tu kwa amani. Tusigombane, tupendane, tujenge kaunti yetu. Mimi naomba tu Mwenyezi Mungu aiweke roho ya ndugu yetu marehemu Chebukati mahali pema kule bungani mbinguni mpaka ile siku ambayo tutakuja kutana tena. Ningependa kwa sasa kuchukua nafasi hii kumkaribisha Mheshimiwa Amason Jeffah Kingi, Spika wa Bunge la Senate, aje pia apeane rambirambi zangu zake. Mwenyezi Mungu awabariki sana, asante.